Tony, mume wako yuko wapi? Naona unaenda kufa.
Nimeachana naye
Umeachana naye lini?
na miezi 5 nyumbani.
Kwa nini mnaachana na mume wako?
Alinipiga.
Alikupiga, ukakasirika, upigwe. Wewe mwanaume, kwa nini unapiga mke wako? Kwa nini mnapiga wanawake wenu? Wa baba. Kwa nini mnapiga wanawake? Huyu hapa amekimbia kwa sababu amepigwa. Ulikosea nini?
Sijui hata amekuja amelewa akanipiga.
Akakupiga bure na ukatoka. Hakutafuti tena.
Ananitafuta.
Haya, leta mkono wako. Naonyeshwa roho ya mauti makaburini, mizimu, ndoto ya kuchukuliwa. Yaani maisha yako ni kidogo, labda nikuongezee. Naona mauti kabisa.
Nisaidie.
Nani anamjua huyu mama?
Yule
Njoo.
hata yule ananijua ni dada yake wa mkono.
Njoo. Huyu dada huyu anafuatiliwa na kifo. Katika ulimwengu wa roho wameshamwandikia huyu kifo. Atakuja tu, atakufa tu, nana hata hatia, atakuja tu atakufa.
Nisaidie baba.
Hivyo unamjua ni nani wako?
Ni mtoto wa kakaangu.
Mtoto kaka yako.
Ndio. Yaani ni mwali wake.
Wewe ni mwali. Sasa hivi unaishi wapi?
Mama.
Umeenda kwa mama yako? Sehemu gani?
Ngaramtoni.
Ngaramtoni.
Ndio.
Nataka nikuombee. Katika ulimwengu wa roho kuna picha naiona. Namuona paka ambaye anakuwa na kama rangi ya inaitwa nini ile? Kijivu. Paka, mna paka?
Hapana.
Naona paka anayekuja pale na kuna mti uko hapo
Huko nyumbani.
nyumbani unakokaa. Yes.
Kuna mapaka wanazunguka.
Naona kuna paka na sasa hivi mtawakuta.
Wako wengi.
Naona mapaka ambao wanazaliana. Naona karibu na mti, hapo karibu na mti, kuna kamti hapo karibu na kafensi kwa sababu eneo sio kubwa.
Ndio.
Naona kaeneo kadogo. Naonyeshwa hapo karibu na hiyo kuna uchawi uko hapo.
Ndio.
Na wale mapaka wanakuwa wanakuja pale kwa sababu wanavutwa na ile nguvu.
Ndio.
Na hiyo nguvu itawakusanya watoto wa mama yako wote, watakuwa wanarudi nyumbani. Mama yako yuko na baba yako?
Baba amefariki.
Alishafariki. Yuko mama peke yake.
Ndio.
Wavulana wako wawili pale nyumbani na wewe.
Tuko wako wawili. Tuko yaani wavulana wawili, wasichana watatu.
Wasichana wawili, wasichana watatu. Mko wote pale.
Hapana.
Mtakusanyana pale, wengine yaani itakuwa kuna roho inawafanya pale mnakuwa mnahangaika na wamewatuma mapaka na wako pale. Na hata sasa hivi ukienda utawakuta. Chukua, naomba uende na mtu wa kamera, nenda naye. Na mkimkuta huyo paka, nataka mletee paka huyu moja pale nje.
Mmoja.
Nendeni sasa hivi. Nani anasema tuwakamate? Ndio umekuta hiyo. Paka yuko wapi? Njoo panda hapa haraka, panda hapa. Badilishe, naomba mtumishi afungue hiyo. Naomba mtumishi, leta mikono, leta mikono. Shika hiyo haraka haraka, njoo naye, njoo naye. Njoo naye. Wamezika watoto. Una watoto wangapi sasa?
Nimezaa mara tatu lakini nina mtoto mmoja.
Moja tu. Fungua. Nini hiyo? Ndio paka. Huu mfuko ndio umekuta?
Yuko hapa.
Na huu mfuko.
Mfuko nimeshika naye tu.
Toa mfuko, toa mfuko nataka tuone alichokamata. Yesu wangu. Yesu, njoo, naomba mtu na tochi. Toa hii kitu toka kule. Usiweke huku. Dumbukiza nyuma ya nani kule. Barabara usilete. Hii hapa ndio anajua, naomba mtu anayejua mambo. Naomba wale wadadisi, wanaosema mambo mengi. Njoo angalia mwenyewe. Njoo angalia mwenyewe na uone hii kitu ambacho imenyeshewa. Angalia sasa, tunatuma watu sasa hivi. Naomba kidogo tafadhali. Yaani angalia hii kitu sasa hivi. Naomba ucheki. Na tumetuma watu hapa sasa hivi. Angalia kitu yenyewe imechimbiliwa, yaani imetolewa ni kama inanyeshewaga. Unaona? Naomba mtu mwingine, naomba mtu mjanja basi. Naomba mtu, watu wajanja wale wanaodadisi mambo, wanaochunguza hii kitu labda angalia ilivyo.
Mrefu na ina maji inaonekana ni muda mrefu, imebadilika kuwa nyeusi.
Yaani inanyeshewaga pale. Naomba watu waangalie.
Kwato imebadilika kuwa nyeusi, inaonyesha.
Na sasa kinachoshangaza ni imenyeshewa, yani yupo maana, yani ungeweza kuona kitu kingine unasema labda kuna, angalia ilivyo, njooni angalieni. Wewe uchawi wa ajabu sana. Hairuhusu watu kuolewa, hairuhusu dada namna hiyo, mama na hiyo, huyu amefiwa, kila kitu ni shida. Shika kwa upande huu. Angalia ilivyooza, inanyeshewaga tu. Angalia. Fungua mtumishi Elia, fungua.
Fungua, tumfungue huyo dada leo. Na ndugu zake, fungua. Nani anasema tuanase, tuanase, tuanase? Kesho tutakamata wachawi kama 10 kesho. Kesho. Watu hawai kesho. Fungua. Angalia, yaani mimi kinachonishangaza, angalia ilivyokaa. Na inakuwa kuna mapaka ambao wanakuja pale na hii kitu ndio inafanya connection, ndio ameweka na inatembea. Ni jini ambalo linatembea, ndio maana ameweka mguu. Fungua.
Watoto mnataka muone nini na nyie?
Na wamefunga kweli, hauna, yaani wanashindwa hata kufungua.
Obe imefungika.
Unaweza kufunguaje haraka?
Hapo baba, labda tuvute kwanza, maana wamefunga sana.
Wamefunga hasa. Wamefunga kwa nguvu.
Yaani imefungwa na ni miaka imekaa pale na nyeshoaga tu. My God.
Hamna kiwembe.
Haikuwa cha kukata.
Maana kuna kitu iko ndani.
Kuna vitu baba viko ndani.
Kuna kitu, fungua.
Nini? Au kama fanya kama unavua.
Wameshindwa kufungua. Endelea, leta kisu, leta kisu.
Unavua kwenda kule. Vua.
Au wembe.
Ah, sio.
Yes, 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 yes.
Mvua.
Baba na pesa baba hizi.
Mnaambia umefungua? Njoo, basi, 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 basi.
Kuna
Sasa wale wadadisi, mimi nachoomba ni wale watu wabishi.
hela ndani
Wewe sogea alafu mbishi aje.
Na pesa baba zimewekwa ndani.
Acha hapa hapo, alafu njoo mbishi sasa, angalia umri wa hili kwato likiwa pale imeoza, kuna vitu viko ndani. Angalia manyoya, angalia hiyo kitu vizuri sana, angalia tu ili uweze kuelewa tunachokuambia ya kwamba
Manyoya na pesa hizi. Na manyoya mpaka na
shilingi 100.
uendelee kuja kwenye ibada kwa ajili ya kufunguliwa maji ya birika ya moto inafanya kazi hapa. Watoto wetu wanateseka wakati tuko hapa kwa ajili ya kuwafungua. Vijana hawana kazi, mnakaa mnateseka, kumbe mmefungwa. Mwisho wa nyumba pale wameweka kitu na kuna vikao vya mapaka. Muulize wewe dada, mapaka wanaoingia pale kwao na sio wa kwao ni wangapi?
Wengi sana.
Wanakuja kikao, msiba, wanatengeneza vitu vibaya.
Ndio.
Hii ndio kitu ambacho inawavuta. Hii hapo. Na pesa mmefungiwa ni 50 50, hamtakaa mkaondoka.
Mamangu amedorora kiuchumi.
Mlete sasa, angalia. Au beba kaangalie. Nataka huyo mama angekuwa hapa aone. Ehe, piga picha. Angalia huu muozo, angalia hizi nywele huku, angalia. Ile dawa imeshaoza, angalia.
Nari mpaka nyayo.
Angalia sasa hapo. Yeye nataka ule ubishi na udadisi unapeleka kwa mchungaji wako, usiniletee mimi kichwa yako.
Wamekamata.
Sisi tunafichua live. Tunakamata live.
Sijari.
Ingekuwa iko ndani, ingekuwa haijanyeshewa.